Hawajui.
Ndio mipango Ndio mnataka kuongelea nini bwana?
93 ilikuwa nini? 93 ilikuwa nini hapo goli mbili? Wakati wa Mwinyi hapo ilikuwa nani?
Hawa wanaongelea Usimba na Uyanga, sisi tunaongelea fainali.
Mashuda Biola ni mdhamini.
Sisi tumecheza fainali tatu zote.
Kama
Mpaka sasa hivi sisi ndio mabingwa wa ligi.
Muulize
Mpaka sasa sisi ndio mabingwa wa ligi.
Mdhamini wa sasa ni Toto. Ndio mdhamini alikuwa ni Mashuda Biola. Kombe la nani? Azam FC, Azam. Azam.
Na Uyanga sasa hivi hoja ya kitaifa, namna gani tunampiga Mwarabu hapa na kwao. Haina haja kukaa vilinge tunaongea ongea hamna. Hoja ya msingi sasa hivi ya kitaifa, namna gani tunampiga Mwarabu, tunaleta kombe nyumbani. Hiyo ndio hoja ya uzalendo.
Ya Yanga kama Man City Uingereza. Kila mashindano tunaingia fainali. Tukae wa Tanzania tujadili ni namna gani tunaleta kombe nyumbani.
Namna gani Hey, sio tena hey.
Mwakani timu mbili tupeleke Simba na Yanga fani.
Kwani lazima mtulazimishe sisi kujadili hoja yenu?
Wewe kama labda sio Mtanzania, sio hoja yetu.
Sisi ndio mabingwa.
Hiyo ni hoja ya kitaifa.
Hamwezi kutulazimisha hivyo bwana.
Wewe, hiyo ni hoja ya kitaifa, sio hoja ya Yanga.
Kama serikali.
Hapa hoja inayotakiwa kuzungumzwa hapa, jinsi tulivyowapigeni nyie.
Kama mzalendo si
Wewe sio Mtanzania.
Wewe unaongea nini
Hiyo ndio mada iliyokuwepo.
Kama serikali.
sasa? Wewe umefilisika.
Mbona sisi tuliwapiga?
Amefilisika kioja.
Tuliwapiga Yanga. Tuliwapiga. Hiyo ndio hoja. Mbona mzungumzi?
Umefilisika kioja. Yaani wewe ushindi wako kuifunga Yanga sio kuleta makombe nyumbani.
Kama serikali imetoa ndege.
Wewe ushindi wako kuifunga Yanga au kuleta kombe nyumbani.
Mimi siwezi kuishabikia Yanga. Siwezi.
Ngoja.
Siwezi.
Hana cha kuongea.
Kama serikali imetoa ndege, kama
Kuipiga Yanga maana yake nini?
Mama amezidisha hela ya zawadi.
waziri wa michezo tunaondoka naye, wewe unasema nini?
Kuipiga Yanga maana yake nini?
Yeye hana hoja.